Na mtazamaji wa Cawabe Sport, hichi ni kikosi cha Dodoma Jiji ambacho kimetoka kufanya training session kwenye mchezo wake wa mwisho, mchezo ambao unaenda kupigwa dhidi ya Simba Sport Club, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Dodoma Jiji na Simba Sport Club. Dodoma Jiji, huu ni mchezo wa kiporo ambao watu wengi sana walikuwa wanausubiria kwa hamu. Kesho utapigwa kwenye uwanja huu huu wa KMC Complex majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Dodoma Jiji kwenye michezo ambayo ametoka kucheza, mchezo wa NBC umetoka kupata sare dhidi ya Coastal Union na kukutana na mnyama Simba Sport Club hapa ambaye ametoka kushinda dhidi ya Coastal Union bao 3-1. Dodoma Jiji yuko nafasi ya 8 kwenye msimamo ya NBC Premier League, na hawa ni nyota baadhi ya Dodoma Jiji kama unavyowaona hapa washamaliza kufanya mazoezi yao mwisho, sasa wanajiandaa tayari rasmi wako kwa ajili ya mchezo ambao unaenda kuwakutanisha wenyewe na Simba Sport Club. Simba Sport Club ambao wenyewe kwenye dimba la KMC Complex hawajapoteza mchezo hata mmoja zaidi ya kupata sare dhidi ya Coastal Union, sare ya bao 2-2. Dodoma Jiji kwenye mchezo wa ungo ya kwanza, Dodoma Jiji alipoteza kwa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana kwa njia ya mkwaju wa penalty. Hawa ni kama unavyowaona hivyo, wameweza mazoezi yao ya mwisho, sasa wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao unaenda kupigwa hapa hapa majira haya haya kwa sasa Afrika Mashariki na Kati. Anaenda kukutana na Simba Sport Club ambaye yuko nafasi ya pili akiwa nyuma ya alama 4 na mpinzani wake Young Africans. Na sisi kama Cawabe Sport tuko hapa kujuza kile ambacho kinachoendelea. Kocha Mecky Maxime kama huyo unavyomuona, pre-training session imemalizika na kocha tupige naye story mbili tatu. Kocha Cawabe Sport hapa. Cawabe Sport. Kocha kwema?
Kwema kabisa.
Mungu awasaidie.
Sina maana unaniona nina afya njema.
Pengine kocha, maandalizi kwa ujumla yamekamilika kiasi kwa asilimia ngapi kwa kesho Simba Sport Club?
Sasa leo kakaangu mechi kesho unasema yameshakamilika. Shamaliza maandalizi Dodoma. Kwa hiyo hapa nafikiri tumekuja tu kuhitimisha.
Pengine kuna wachezaji baadhi utawakosa kesho ambao wanaanza kwenye regular start yako
Sasa kikosi changu nilichokuwa tumetoka Dodoma kweli, eh? Unaniuliza saizi wachezaji gani nitawakosa wakati tumetoka Dodoma mpaka Dar es Salaam na squad yangu ambayo naiamini.
ile ile ambayo inaanza. Pengine kesho utakuwa ni mchezo wa aina gani unakutana na Simba Sport Club ambaye hajaruhusu magoli mengi kwenye NBC Premier League?
Ni mchezo mgumu, utakuwa mchezo mgumu na utakuwa mchezo mzuri.
Wana Dodoma kesho watarajie nini?
Siku zote mashabiki wanataka ushindi tu. Hawana kingine wanachotaka.
Kesho alama tatu muhimu dhidi ya Simba Sport Club.
Ndio maana tuko hapa.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Na huyo ni kocha Mecky Maxime hapa akisema kesho alama tatu muhimu dhidi ya Simba Sport Club. Somo ipo she?
Somo hivyo.
Ipo. Leo chungu cha ngapi?
Bwana leo cha 11.
Pengine mazoezi yenu ya mwisho yametamatika, pitch feeling mmeipata, manake kuna watu walikosa pitch feeling wakagomea wakasusia mchezo. Nyie mmeipata Dodoma Jiji pitch feeling.
Tunashukuru Mungu. Maandalizi yalikuwa mazuri na ambako muona hapa tumetamatisha mazoezi sahihi.
Pengine kwenye mchezo wa kesho, wewe kama mchezaji umejiandaa kiasi gani kwa kabili Simba Sport Club?
Mimi pamoja na wachezaji wenzangu pamoja na benchi lote la ufundi na timu ya Dodoma Jiji tumejiandaa vizuri kukabiliana na matokeo ya kesho. Nahisi kesho tunaenda kupata alama 3.
Pengine kwa Simba Sport Club timu kadhaa zikienda kucheza na Simba Sport Club hususan timu za madaraja ya kati, huwa kuna fedha ambazo zinaahidiwa. Nyewe kama wachezaji, pengine kwenye mchezo wa kesho mkipata ushindi, kiasi gani kiko mezani pale?
Hiyo ni Dodoma huwa tunaweka confidential. Pesa huwa inatolewa tangu timu imepanda ligi, pesa zilikuwa zinatoka mpaka sasa hivi, lakini hatuwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini kitita kipo.
Kwa makadirio, yani kwa makadirio 50, 100.
Kwa makadirio wanajua wenyewe viongozi. Matokeo yakiwa mazuri basi wata nani.
Dodoma Jiji hii mechi mmeitaka sana, maanake mmekuja na SGR tena mapema.
Nafikiri timu yoyote ambayo inashiriki NBC hakuna mchezo wote ambao hautaki. Mchezo wote wanaotaka, na sisi kama Dodoma Jiji mchezo wa kesho tunautaka. Alikadhalika kwa wenzetu wapinzani wetu Simba, mchezo wote tunautaka. Tutacheza under pressure kwa kuwaheshimu wapinzani wetu.
Je, kama wachezaji wa Dodoma Jiji mara kadhaa hivi kuna maneno yanaendelea nje ya uwanja kwa mkutano na Simba Sport Club, mnaonesha kukaza sana, ila mkutana na timu upande wa pili hamkazi. Pengine wewe kama mchezaji na wachezaji kwa ujumla mnaongea nini kwa hili swala?
Mimi ninachofikiri mechi zote huwa zina ukubwa wake katika Premier League, haijalishi mmekutana na Simba, mmekutana na timu yoyote, timu yote ikiwa ni NBC basi hiyo ni timu kubwa. Kwa mechi yote lazima iwe na pressure na kutaka matokeo pia.
Mnahofia Simba kwa chochote?
Sisi tumejiandaa vizuri, tutawaheshimu wao kama wakubwa, ni timu kubwa Na kama msemaji alivyotoka kusema, Dodoma ni timu kubwa inawakilisha nchi. Nahisi ni timu ya Tanzania wote kwa sababu ni timu ambayo inatoka katikati ya nchi, makao makuu.
Ya nchi makao makuu, yes. Yes, tukizungumza kwa upande wako wewe binafsi kama mchezaji, kuaminiwa kupandishwa kuja kwenye kukaa benchi ama kwa sehemu ya kikosi cha timu wakubwa baada ya ile kanuni ya TFF ambayo ilikuwa inataka kuwa inatumia kwa kila timu iwe inatumia vijana, si ndio?
Yes. Yeah.
Wewe kama mchezaji ni kitu gani unahisi special ulichoweza kumshawishi mwalimu Meki hadi akaridhia wewe kuwa sehemu ya kikosi?
Ni kujituma, kuwa na nidhamu mazoezini, pamoja na kushirikiana na wachezaji wenzako, pamoja na kusikiliza makocha. Nafikiri ni mtu yoyote sehemu yoyote unaweza kufanya.
Yes, umeshawahi kucheza na hizi timu kubwa? I mean, acha ngazi ya watoto huko kwenye Premier League.
Hapana, hapana, sija kucheza.
Huu ndio utakuwa mchezo wako wa kwanza in case mwalimu akikuamini.
Nahisi nikipata nafasi itakuwa ni mchezo wa kwanza.
Yes, ni kitu gani watu watarajie kutoka kwako katika mchezo huu in case kupata nafasi ya kucheza?
Watu watarajie kutoka kwangu ni juhudi na jitihada ambazo nitakazozionyesha, kwa sababu nina malengo pamoja na ndoto kubwa ya kusaidia timu yangu ya taifa, akiacha tu Dodoma Jiji, na pia kuisaidia klabu yangu ifike katika sehemu nzuri na mimi pia nitimize ndoto zangu.
Pengine unatamani siku moja kuja kucheza timu ambayo kesho unaenda kucheza nayo?
Mimi natamani kucheza timu yoyote ambayo ipo ndani ya NBC kwa sababu naamini timu zote ni kubwa. Sio lazima ucheze Simba, ucheze Yanga, unaweza kucheza Coastal Union, unaweza kucheza Kagera, unaweza kucheza na Mtibwa au Namungo, timu zote ni kubwa.
Umezungumza juu ya kulisaidia taifa. Wewe kama mchezaji, malengo yako binafsi, achana na taifa, unatamani ni ligi gani ama sehemu gani ukacheze zaidi?
Nafikiri kuna watu wametengeneza majina yao katika ligi yao ya ndani, wengine wakapata bahati kutengeneza majina yao katika ligi za nje. Mwenyezi Mungu anakufungulia sehemu yoyote, kikubwa ni nia na juhudi. Ikipatikana nafasi ya kwenda nje, nimeonekana, nitafanya. Nimepata nafasi ya kucheza hapa kwa kiwango kikubwa, basi nitajitahidi zaidi na kujituma nicheze kiwango kikubwa ili kuliwakilisha taifa.
Kesho unaenda kukutana na mafullback ambao wana experience kubwa sana. Unamzungumzia Zimbwe Junior na Valentino Nouma, wana experience kubwa sana. Kesho kama ukipata nafasi, pengine kuna kitu ambacho umeshawasoma na umeshawaona, kesho nikienda kucheza na niwe bora, lazima niwe bora sehemu fulani, na madhaifu yao ambao unayaona hivi kwa siku za hivi karibuni.
Ni kweli wana experience kubwa ya ligi, wamecheza miaka mingi kwa kiwango kikubwa, lakini ninachoamini kwamba katika mpira hakuna kitu kipya, ni kwamba utacheza kwenye space yako, utafungua, na yeye ni mwanadamu pia atachoka, atafanya makosa. Akifanya makosa ni nafasi ya wewe kutumia yale makosa kuyabadilisha kuwa kitu chanya na kupata goli au kupata assist, ndio kitu kizuri kwa mchezaji.
Sawa, kwa nafasi unaocheza ni kipi unatamani zaidi katika mchezo wako mkubwa wa kwanza kitokee, uassist ama kufunga?
Chochote kitakachotokea, ukiassist umesaidia timu, ukishinda umesaidia timu, lakini nikishinda itakuwa vizuri zaidi.
Pengine kwa kocha, tunamfahamu kocha Mecky Maxime ni kocha ambaye ukiwa nyeusi anakwambia hii nyeusi, wewe ndio unasababisha baadhi ya vitu vinavyoendelea. Pengine kwenye mchezo ambao mnaenda kucheza dhidi ya Simba Sport Club, kuna vitu ambavyo ameshawajenga ili kuhakikisha kesho mnapata matokeo chanya dhidi ya Simba Sport Club.
Maxime ni transparent, ni mtu muwazi na pia ni IQ, ana IQ kubwa sana, na pia ni baba kwa wachezaji wote. Kwa hiyo makosa ya uwanjani au udhubuti wetu uwanjani vyote anaviona na anajua huyu acheze nafasi gani ili aweze kuperform, huyu aingie kipindi gani ili aweze kuperform. Nafikiri hilo ni mwachie kocha pamoja na benchi la ufundi wanaweza kulitimiza.
Ni mchezaji gani ambaye una muadmire sana katika Premier League?
Mrisho Khalfan Ngassa na Ibrahim Ajib.
Na Ibrahim Ajibu. Ibra unapokuwa naye kambini, ni kitu gani cha tofauti ambacho anakuonyesha na wewe unatamani ungekuwa nacho?
Ibrahim ni maestro, anajituma, pia ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo ni mtu kama yule ambaye ukimwangalia na wewe unapata kujifunza.
Okay, shukrani.
Asante sana.